Asante sana. Kwanza kabisa naitwa MC Sakina. Mimi ni auditor lakini pia ni mshereheshaji ama MC, best female MC. Na UMC ni kipaji changu. Sijasomea lakini nimeongozwa tu. Kama unavyojua, MC Luvanda ni kiongozi ambaye alikuwa ananifundisha na kunielekeza kwamba this is how we do it, this is how we do it. Lakini kuanzia niko Mary Goretti form 1 nilikuwa MC tangia kipindi hicho. Kila event ya shuleni nilikuwa MC. Kwa hiyo najivunia sana kipaji changu kwa kweli. Sio tu kinanipa hela lakini kinanipa marafiki, kwa kweli kinanisaidia mambo mengi sana. Kuna mambo mengi yalikuwa yananishinda. Kuna wale wateja ambao they are very harsh, mtu ambaye anakufokea bila sababu, lakini nilijifunza kuwa na uvumilivu, kuwa na uelewa, kuelewa watu zaidi. Yaani mpaka leo naweza nikaishi na mtu yoyote yule kwa sababu ya maisha ambayo nimepitia.
Sawa sawa, tunasikia bwana mume wako mtarajiwa pia ana background ya mambo ya sherehe kidogo. Alikuwa ni mtu wa kupika pika ni vitu kama hizo, ametuambia hapa. Natamani kufahamu ulivyosikia hivyo ilikuwaje?
Kupika catering. Kwa kweli, yani mume wangu mtarajiwa ana taaluma nyingi, lakini ana vipaji vingi kuliko mimi. Ya? Yaani ameshawahi kutengeneza hela nyingi sana kwenye one catering work. Mpaka mwenyewe alivyonihadisia nilishangaa sana kwa kweli. Kwa hiyo sio tu catering, anafanya mambo mengi sana, mengi sana.
Okay, asante sana kwa time yako, nikutakie harusi njema.
Asante sana.
Okay, hii ndio jinsi ambavyo tunamaliza. Tulikuwa na MC Sakina event katika send off yake ambayo imefanyika hapa Mirado Hall Sinza. Mshereheshaji alikuwa ni MC Luvanda, Le Grand Mopao, lakini pia ilikuwa imehudhuriwa na MC Dr. Cheni, Gara B, MC Peter Event na wengine wengi ambao walikuwepo leo, MC Warioba, DJ France, DJ Ndende, DJ Pimbi na wote ambao wamehudhuria. Mimi nikusihi tu kwamba endelea kucheki Cheni TV Online, subscribe, bonyeza kengele hapo ili kupata notification, lakini pia unaweza ukatufollow Instagram yetu kama Sherehe Yako, lakini pia kama Cheni TV. Shout out to Mosha TZ, mimi naitwa Mary Host Fresh.